Nikizungumza kuhusu kipindi cha kwanza, nafikiri jinsi ambavyo tulio approach mpira ndio ilikuwa matatizo yetu kubwa. Sio katika upande wa defense, sio katika upande wa umiliki wa mpira. Nafikiri tulicheza sana, sio nafikiri, najua tulicheza sana na hofu ya kumwogopa sana mpinzani wetu kiasi cha kwamba tulimpa uhuru sana wa kuja kwenye nusu yetu. Kwa hiyo hilo ndio tatizo kubwa ambao niliona lilitupa changamoto katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo niliwaambia wachezaji half time, nikamwambia listen, inabidi tuwe jasiri. Tukiupata mpira na sisi angalau tucheze ili tuweze kufanya nini, kufika katika nusu ya pinzani. Kipindi cha kwanza mara tatu ambapo mpira ulivyoenda mbele ukakaa na tukaweza kupiga pasi mbili tatu, tumepata shots off target tatu. Kwa hiyo nikamwambia listen, tukiendelea namna hiyo, tukiweza kupata mpira na ukaenda kwenye nusu ya pinzani, tunaweza kutengeneza nafasi. Nafikiri substitutions katika dakika ya 60 ile pale alivyoingia Dunia, angalau ilileta uhai katika timu, tukaonekana angalau tunamiliki na tunaweza hata kufika kwa wapinzani. Lakini kikubwa ambacho naweza nikichukua positive kutoka katika mchezo wa leo ni kwamba ukiondoa scoreline yenyewe, lakini Yanga anafunga magoli mengi kwenye counter attacks. Nafikiri leo sisi tuliweza kudhibiti hiyo. Yeah.
Sawa. Kipindi cha pili pengine kipi ambacho uliweza kukibadilisha kwa wachezaji wako, kwa sababu wameweza kucheza vizuri sana tofauti ukilinganisha na kipindi cha kwanza ambacho walitengeneza nafasi lakini walikuwa hawazitumii? Lakini pia kwenye kipindi cha pili vivyo hivyo, mmetengeneza nafasi, mmecheza mpira vizuri, lakini mmeshindwa kufunga goli hata moja.
Ndio kikubwa kama nilivyosema, confidence, yani angalau tuwe na ule ujasiri kwamba tunapokuja mpira na sisi tucheze, na ndio hicho ambacho kimetusaidia. Swala la kumalizia huko obvious inabidi tu, saa nyingine wewe huwezi kungamua kitu kwa kuona kwa mara ya kwanza mpaka urudie tena uangalie labda mtu fulani anatakiwa akimbia hapa na vitu kama hivyo. Lakini na imani kabisa kwamba angalau kikubwa kilichobadilika kipindi cha pili ni kwamba tuliweza kumiliki mpira. Mchezo wa mpira unatakiwa uwe huyu akiwa na mpira na kushambulia unaupata na wewe unaenda unamshambulia, angalau mpira unakaa kwenye nusu yake kwa dakika moja. Kwa hiyo ndio unaweza kutengeneza nafasi za kuweza kufunga goli.
Kabla ya mchezo ulimzungumzia Stephane Aziz Ki, nazungumzia kwenye press leo, amekuja kuadhibu na pengine baada ya kutoka tu kwenye mchezo umeweza kupata nafasi nyingi, pengine yeye ndo alikuwa ni tatizo kama ulivyokuwa umesema mara ya kwanza, ama ilikuwaje?
Ndio. Unajua kuna wakati wengine inabidi ukubali tu kwamba mchezaji fulani ana kiwango kizuri na yule ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri, na kitu ambacho kinamfanya yeye kuwa na kiwango kizuri ni uwezo wake wa kucheza one touch two touch. Kwa hiyo akicheza one touch two touch, game inakuwa na kasi zaidi, defense zinashindwa kusogea kwa wakati. Kwa hiyo obvious walivyomtoa yeye, kasi ya mchezo inapungua, kwa hiyo inakuwa advantage kwetu sisi. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu ni kwamba
Tumalizie na hili coach, ni mko kwenye nafasi ya 13 kwenye msimamo wa ligi kuu, mnafanyaje ili kuweza kutoka sasa kwenye nafasi ambayo mliopo, kutokana na kwamba mmekuwa na matokeo ambayo sio mazuri zaidi kwa upande wenu?
bado na imani kwamba kuna mechi zipo za kutosha za sisi kuweza kuokota alama za kutosha kuweza kusalia kwenye ligi. Na confidence kabisa na wachezaji wangu. Ukiangalia kwamba katika kipindi cha pili kama tuliweza kuja na kuwa na ule ujasiri wa kumiliki mpira na kucheza na kutengeneza nafasi, basi inabidi tuendelee na huo ujasiri katika mechi zijazo, basi tutafanikiwa kupata matokeo. Kwa hiyo bado na imani kabisa kwamba sisi tutajitoa hapo tulipo. Shukrani.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.